Je, na wewe ni mmoja kati ya wale watu marafiki zangu ambao huwa wanasinzia wakati wa ibada? Unajua kuna watu yani wao bila kusinzia wakati wa ibada, ibada hiyo haijafanyika mpaka alale. Biblia inatoa ushahidi. Mara nyingi wakati ambapo neno la Mungu linapotamkwa na kusemwa kwa nguvu na kwa uzuri na kwa ubora na kwa mamlaka, neno hilo huwa linaleta uponyaji. Wakati huo huo kuna vitu huwa vinaendelea, kuna vitu vilivyokufa vinafufuliwa. Wakati huo huo kuna mambo yaliyocheleweshwa yanafanyika. Wakati huo huo kuna uzito uliobeba mioyo yetu unaachia. Yaani kuna operation ya kimalaika, operation ya Roho Mtakatifu na operation ya kiungu huwa inaendelea kwa mushiriki au muumini yoyote ambaye wakati wa ibada anakuwa makini akisikiliza lile neno linalotolewa na mtumishi wa Mungu. Mungu si mwanadamu hata adanganye. Kilichotokea Derbe kinaweza kikakutokea kwako pia. Kilichotokea sinagogini Kapernaumu, kale kapepo kakakereketwa na neno. Hata kama kuna kakitu kamekushika ulitupiwa, au umekuwa kuna vitabia vimekushika, neno la Mungu linaweza kukereketa, na kwa kauli moja tu kale kajamaa kakatoka. Chanzo kilikuwa ni wakati Yesu akisoma neno, wakati Yesu akifungua maandiko, wakati Yesu akitamka mafungu, wakati Yesu alipokuwa akimega mkate wa uzima. Ni usipoteze fursa ya kuinuliwa kwako, usipoteze fursa ya kugeuzwa na kuvutwa karibu na Mungu kwenye maisha yako na familia yako, kama fursa Yesu anayoitoa wakati wa ibada ya neno.